Habari ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji, leo kwenye dawati letu la habari tunayo habari inayomhusu mkuu wa majeshi Venance Mabeyo. Mkuu huyo wa majeshi ameweza kutoa tamko juu ya sakata zima linaloendelea kati ya Askofu Gwajima, Jerry Silaa, Humphrey Polepole pamoja na Spika wa Bunge Job Ndugai. Wengi tunafahamu ya kwamba hapa katikati kumeweza kuwa na sintofahamu kubwa kabisa kati ya Askofu Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe, Jerry Silaa ambaye pia ni mbunge, Humphrey Polepole ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa na Spika wa Bunge Job Ndugai. Tukianza na Askofu Gwajima. Askofu Gwajima aliweza kuonekana kuipinga chanjo ya Uviko 19 vikali sana, huku akihubiri kanisani kwake na kutoa maneno mazito juu ya chanjo ya Uviko 19 na kusema ya kwamba chanjo hiyo ya Uviko 19 haifai kabisa na kuwaamuru watu wasiweze kukubali kuchanjwa chanjo hiyo ya Uviko 19, kwani itaweza kuwaletea madhara makubwa sana ambayo inaweza kuvuruga mfumo mzima wa maisha yao. Sasa baada ya Askofu Josephat Gwajima kuonekana kuwa anaipinga chanjo ya Uviko 19, iliweza kumfanya Spika wa Bunge Job Ndugai aweze kumuita Askofu Gwajima na kumkalisha chini ya kamati ya maadili na kuweza kumwamuru mwenyekiti wa kamati ya maadili ya bunge aweze kumhoji ili aweze kutoa ushahidi juu ya yale ambayo aliweza kuyazungumza, lakini pia aweze kukiri, na iwapo angeweza kukiri pia angeweza kuchukuliwa hatua kali sana. Spika wa Bunge Job Ndugai aweze kuamuru kamati Ya maadili CCM iweze kuwaita wote watatu na kuweza kuwahoji, lakini pia waweze kukiri makosa yao na kuweza kuomba msamaha. Yaani maana yake ni kwamba spika lengo lake ilikuwa ni kwamba waweze kukiri makosa yao na waweze kuomba msamaha mbele ya hadhara ili Watanzania tuweze kuona kana kwamba wao ndio wana makosa. Sasa leo.